So huyu ulijuana na yeye ukamshikia mimba?
Nikamshikia mimba, nikaanza kumpigia simu akaanza kulenga. Wakati nilimwambia
Nyamaza. Kwanza kwanza, we ngoja ngoja ngoja.
Anyamaze nini? Acha acha ongee ukweli anikwe.
We kwanza tumekaa na wewe mara ngapi?
Utajificha hadi lini?
Tumekaa na wewe mara ngapi? Ah? Niambie we tumekaa na wewe mara ngapi?
Acha kumtisha, ongee.
Ngoja, we umejua tumekaa na wewe mara ngapi?
Mimi ndio nataka kujua, nataka aongee, nataka aongee.
Si ndio ngoja, ndio anaongelea hiyo mimba.
tumekuwa tukipatana.
Sasa ni kitu imekuwa ikifanyika.
Tumepatana kwa siku ngapi?
Mara ya kwanza tulipatana kwa semina, mara ya pili akaniita date na tukapatana na yeye na nikamshikia mimba.
Ah. Okay. Okay.
Nani?
Nini?
Niache Faith ni nani? Lucy Night nani nani? Tena si Rose. Kuja hapa. We ni pastor aina gani? We ni pastor aina gani?
Hapana, hapana my dear. Si uwache kwanza usikie kenye wanasema, sikia usikie kenye wanasema.
Niache nini? Niache nini? Niache nini?
We sikia kenye wanasema.
Niache nini?
Ha?
Si huyu peke yake mtoto. Ni nini mbaya na wewe na wanawake?
Nyamaza usikie kenye wanasema.
Nisikie nini?
Let me read.
Kwani wewe unitrust?
Nikutrust nini?
Hmm? Ati Aki Lucy, wewe kwani hujawahi sahau hiyo moment tukiwa huku mlima na wewe? Ni mlima gani hiyo mulikuwa na Lucy? Answer.
Hiyo ni siku yenye tulikuwa na nini, youth congregation.
Hey. Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Of course, angels, as you can see, mliniambia stay glowing, swaga hapa kule. So hapa na mimi nitakuwa nawashtua tu mara moja moja kama leo. Mnaona aje hizi? Mnaona aje hizi? Lazima ni entertain, yes? Do you like them? Do you like the new me? Yes? Now, acha kwanza tuiweke hapa hivi. Nikiiwekanga hapa hivi tuna subscribe kwanza, okay? Let's make sure we subscribe. Of course, this is the second channel. This is the follow-up channel. And you guys are the ones who requested for these follow-ups. Na mkitaka pia nikuwe na maintain hivi, mnasema, okay? Mnasema you look good like that. Unakaa fiti hivyo, maintain hapo, I love it. Yeah? But pia mkitaka niitoe, venye mnasemanga, mnaambia our guests watoe, mnasema tu natoa. Director nishikia hii. Yes, so that I can have a one-on-one with you now. Of course, we know mkiniona hapa, it's because we are back. Okay? The reunion show is back. Tumekuja hapa na watu ambao tushakuwa nao tayari hapa kwa the reunion show na sasa wamerudi. And today I am very glad nimepatana na Pasi, Pastor Ben. How are you?
I'm doing great.
And you still look great. Hmm?
Thank you.
Bado unapiga swaga, bado watch ni ile the expensive ones. Hmm? You still maintain yourself, si ndio?
Thank you. Neema ya Mungu.
Neema ya Mungu. Uko aje siku ya leo?
Niko salama.
Leo pia tunaanza na maombi ama?
Leo hatuanzi na maombi.
Leo hautaki. Last time ulikuja ukatuombea when we were here on the show, si ndio?
It is true.
Yes. Today we are not praying.
Leo nitaomba tukimalizia.
Okay, all right.
Yes.
That's good. That's fine. All right.
Yes.
Najua ulitaka turudi hapa tena.
Yeah, it is true.
Yes. Lakini sasa unajua last time ni mke wako alikuwa amekuleta kwa show na alikuwa amekuja kuongea na wewe, kukuambia mambo ambayo unamtendea si mzuri, kwa sababu wewe umetoka kwa ndoa yako, umeamua ujihusishe na wasichana wengine ambao ni wa kanisa, ambao wako kwa ministry.
Ni kweli.
Na ikasemekana kuna mtu ambaye ulipea mimba, mko na mtoto. Na bado ulikuwa unaongelesha wanawake wa church elders. Sasa swali ni after tulitoka hapa kwa show, what happened? Where did you go?
Okay, after kwanza nashukuru sana. Na kwa wale wanaotazama pia hapa, ningependa msubscribe hii YouTube channel. Naona kuna matarajio. So nimerudi mara ya pili.
Yeah.
Wanasema God is a God of another chance.
Wow, okay.
Yeah, so nashukuru sana.
Ametuwezesha tumefika siku ya leo.
Amen.
Na the reason why nimerudi, nimejaribu and I've recap of my things and I placed my things in order. And that's why I'm here. The other thing also, in placing things in order, kenye imenieka nimefikiria hii hayo kenye imefanyika, kenye ilifanyika ni kuwa when we read the book of Isaiah 38 verse 1 ilikuwa inaongelea about somebody anaitwa Azakaya.
Zakaya.
Azakaya.
Azakaya.
Azakaya alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini kuna vitu ambao kwamba kwa nyumba yake kuna vitu ambao zikuwa zinaenda sawa sawa. Na Mungu akatuma mtumishi akakuja akamwambia nabii, Mungu akatuma nabii akakuja akamwambia Azakaya, place your house in order for you will die.
If you don't.
If you don't, you will die.
Okay.
So Mungu akamwambia hivyo, I place the house in order because atakufa. Na vile Azakaya alisikia hivyo, Azakaya turned to the wall and he said that God, nimejua nimekukosea, eh? Lakini pia kumbuka mambo mazuri ambayo kwamba nimekuwa nikifanya nini, Nikikutendea.
Nikikutendea.
Ndiposa Azakaya aliongezwa 15 years. So hata mimi najua kenye ili happen was not good and sometimes I come to my real sense and I come to realize they are not good. So after that I went on my knees and praying and I now want to place my house in order.
You want to place your house in order.
Yeah.
And by your house unamaanisha nyumba yako na mke wako.
Na mke wangu.
Okay.
Yes.
Mke wako Mercy.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa wakati tulitoka hapa the last time tukiwa kwa show, mulirudi nyumbani pamoja ama what happened?
Okay, last time tukitoka hapa we parted. We parted mpaka vitu hazikuwa mzuri sana. Vitu hazikuwa mzuri sana, ilibidi aende kwao.
Okay.
And also I was in mess. Jua unaelewa hii nini, kwa harakati ya kuhudumu, unarudi kwa nyumba unajipikia peke yako, unaosha manguo zako, so haswa ilikuwa tatizo kwangu.
So tatizo kwako ilikuwa ni kuosha vyombo na kuosha nguo. Hiyo ndio ilikuwa tatizo
kwangu, eh?
Kwa sababu you are talking about the things that someone can do. Can't you take care of yourself as a man? Can't you wash your clothes and your utensils? Kwa nini hiyo ndo tatizo wakati mke wako hayuko?
Unajua when I also missed a joy, eh? There's that when you are in a house kunakuwa na ile upendo yenye
Hiyo ndo ingefaa ianze. Mambo ya kuosha vyombo na nyumba, angels. No. That cannot be the only value that that woman was bringing in that house. Ati sasa you are missing someone kwa sababu ati afui, hakuna mtu wa kupika. No, we are not back there. Si ndio?
It's true.
Kwa sababu wewe ulisema unataka kukuja hapa, Mercy haujakuwa hujamuona, unataka kuongea na yeye. Na haiwezekani. Mimi kama Wanjiku niite mwanadada mwenzangu hapa ati kwa sababu bwana yake amemiss yeye kumfulia na yeye kumuoshea. Unaona? Na ni wewe ndio ulikuwa umemkosea. Because first of all, kwa nini yeye ndio alitoka kwa hiyo nyumba akaamua arudi kwao, maisha yake ikasimama, maisha yako imeendelea, si ni kweli? Ama kanisani haukurudi?
Ilikuwa ngumu though.
Ilikuwa ngumu. Lakini huko kanisani bado wachungaji walijua nini imetendeka?
Walijua though, that's why nakwambia imekuwa ngumu na mimi. Ministry imekuwa ngumu kwa sababu jinsi hata watu wanavyokuchukulia. Juu nilikuwa naendanga kanisa na mke wangu.
Okay.
So ilienda hivyo waone mke wangu almost wiki moja, wiki ya pili.
Sasa niulize, is it about your image ama ni about mapenzi yenyu?
It is about the joy of my life, eh?
It is about the joy of your life.
Yeah, and I needed my wife back.
Okay, you want your wife back.
Yeah.
Mimi I don't want to talk kwa sababu mimi si mke wako. Okay? Acha tuletewe mke wako akuje Yeye mwenyewe ajisemee what she wants because we have her here today. Komanda, uniletee mke wa Mr. Ben akuje hapa atuambie yeye anataka aje. Kwa nini yeye hakuenda nyumbani na mzee wake? Kwa nini yeye aliamua arudi kwao nyumbani? Na kama anataka wa reconcile warudiane because you want the joy back.
Yeah.
Okay. Are you going to apologize to your wife?
Yeah, I'm ready.
For what?
To apologize to what had happened.
Okay.
Yeah.
Okay. Are you remorseful?
I'm more than remorseful. In fact, I'm more than remorseful. Yeah, concerning what happened. And somebody realized deeply when you lose something very precious. Yeah, I know the value of a woman and I know the value of my wife. And that's why I want to retain her.
Okay. Now you know her value after losing her. Let's have her sweater and her phone away, please. Mke wako yuko hapa na sisi. So, acha tusikie yeye anasema nini. Si ndio? How do you see her? Anakaa mrembo? Umemzoea kumuona hivi?
Sijamzoea kumuona hivi though. Yeah.
Hi.
Hi.
Kidogo tu. Mwekee kaa hivi ndo wafesiane tafadhali. Uko poa?
Niko poa.
Are you comfortable?
Yeah, I am.
Wow, you look beautiful.
Thank you.
Huh? Last time ulikuwa nguo zimefika hadi huko chini. Huh? Umejiekea hadi nini, but this is also very nice, right?
Yeah.
Uko poa?
Nang'ang'ana.
Unang'ang'ana. Karibu sana.
Asante.
Yes. Of course, I was talking to your husband here and I understand hamukuenda nyumbani pamoja when we left.
Yeah.
Wewe ulienda aje?
Nilienda kwa dadangu. I just wanted to relax and have peace of mind.
Okay, you went to your sister.
After everything. Yeah.
You have been staying with your sis.
Yeah.
Your family walijua nini ilitendeka?
Ni like niliwashow tu kuna issue kidogo, but sijawaambia specific what was going on. But my sister has the whole story.
Hey, your parents don't know?
No, we don't rush things kwa wazazi. Some things we just, yeah.
All right.
So niliona like for now let me just relax and then I'll find a way to talk to them.
Oh, wow, all right. And have you guys been in communication?
Okay, we've just communicated once through my sister's phone. Yeah.
Yeye ndiye alikutafuta?
Yeah.
Alikuwa anatakaje?
Anataka tuonge.
Is that why you decided to show up?
The reason I've showed up ni sikutaka kukulet down.
Okay. But you know, you can't let me down.
But as
Your decision is final, okay? You are a very good woman. You were there for your husband and you stood by him through the test of time, si ndio?
Yeah.
So hata kama ungesema you are not ready to meet him, that would have still been fine. But it is good that you have come because also mi nasemanga when we have these conversations and you gauge where someone is coming from nini nini, hapo sasa ndo communicating is the first step towards everything else, si ndio?
Yeah.
So thank you for coming and we love you, si ndio?
Yeah.
Hata angels wanakupenda. Umewamiss?
Somehow.
Somehow.
Yeah.
Okay. Mr. Ben, your wife is here.
Yes. I'm happy to see her. She's pretty. Yeah.
Yeah, she's very beautiful.
So to me, I'm just much happy seeing her. And I never knew she can manage to come. According to the incident which happened the other day, I cannot tell that she was able to be back.
Okay.
Yeah.
Now, kwa sababu ako hapa na wewe uko hapa na mimi niko na maswali za hot seat. Okay? Rose ako wapi?
For now, it's been since we left here, we have not been in a good conversation with Rose, and I quitted the conversation. In fact, I come to realize I'm losing my mind.
Uliacha kuconverse na huo msichana?
So there's no any other conversation.
Na mtoto wake?
The only alternative we made is that we will, after the exact DNA test, which we will carry it in few days coming, so that after knowing the exact thing or the result from the DNA.
Si ulisema mulifanya DNA?
The one we did, eh?
Kwa dispensary?
Yeah, it was, I come to realize it was fake, and she told me even that she paid the doctor.
She told you that?
Yeah, she told me that she paid.
Alilipa daktari adanganye?
Yeah, she paid the doctor. I was even much surprised. And the doctor forged the process of the DNA and the result.
Okay.
Yeah, so I'm planning at least to go to the better hospital.
All right.
For the good credentials of the DNA test. Yeah, so that after knowing and acknowledging everything is when I'll see from there. Yeah, because I don't still not know the result of the DNA.
What do you think about hiyo plan yake? Ama ujali?
Pia mi nangoja tu hiyo DNA ndio tujue which side ataenda. Juu okay, obvious kama mtoto ni wake, we can't let the kid suffer.
Okay. So do you still consider nyinyi mko pamoja?
For now, no. Yeah.
But wenye unaongea ni kama you are still together. Do you feel like mtakuja in a situation where you can mend your things na mrudiane? Ama is that something you are hoping for?
As for me, Like I'm not hoping for anything kulingana na kila kitu yenye ili happen. But hata nikisema turudiane, hakutakuwa na ile heshima ilikuwa, na pia hakutakuwa na ile trust ilikuwa.
Okay. Hautamheshimu venye ulikuwa unamheshimu.
Like obvious something has broken between us. Yeah. Na haiwezi kuwa fixed.
What if he's willing to work on it? Are you willing to work on hizo mambo za trust issues?
It is true. And I'm ready and I'm more than ready. I've even started.
So that means you have a lot to do because itakuwa ngumu.
There are some of the communication which I've already truncated, so just bear with me.
Una believe ati yeye haongei na Rose anymore?
Ndio nakwambia itakuwa ngumu kuamini. Juu kama bado niliona na nikamuuliza na akakataa. Hadi venye tulikuja hapa na ukafichua. Ni nini itafanya asidanganye tena?
Yeah. And also, bado unamlipia rent ama uliacha?
No, nili cut off all transactions or any help.
Okay.
Because what happened, I come to realize that si mimi peke yangu mwenye tulikuwa naye.
Okay.
And I come to realize the lady is also cheating more than any other thing. Yeah, so like tuko na yeye, ako na the current boyfriend, at the same time ako na ex, sijui ex current, ex mwingine.
A lot is happening in her life.
Yeah, a lot of things. Nowadays the life is not so good. Kuna magonjwa hapa na pale.
Saizi ndo umejua hiyo vitu yote?
So it is not good. Yeah.
Saizi ndo umejua hiyo vitu yote ya magonjwa and what not?
Yeah,
Wakati wewe ulikuwa unatafutana na kina Faith, sijui Lucy, sijui nani, mke sijui wa Elder, haukukuwa unajua? Because you have been putting your wife's health at risk while you are out there dealing with other women.
And that's why I'm remorseful.
Lakini wewe una realize the magnitude of things wakati wewe one of your ladies una find out yeye anacheat huko na wanaume wengine. Do you feel like you have been fair to your wife?
I'm being unfair. So, but I still love you. And as I'm speaking about it, I'm seeing what is happening deep down my heart. And I'm very much remorseful to what happened and it what happened again.
Hebu Masi muulize ati ni nini hiyo amemiss kwa hiyo nyumba yenyu mkiwa pamoja. Just ask him that question for me, please.
Like tulikuwa tu vizuri, si ndio? Tulikuwa tunakaa vizuri. What changed? Ni nini ulianza kukosa kwangu? Ama ni nini sikukuwa nakupea enye sahii una miss, enye like ulikuwa unapata sahii una miss? Ni nini?
Okay, from the first incident which happened, ilikuwa story na kuzaa, any other thing. But since we came and you Ulienda kwa sister yako, then ukaenda nyumbani. I've been feeling lonely and I feel happy. There's no happiness in my house. There's no joy. And there's no love because I'm just lonely and things are not okay with me. And if I'm trying to bring things on table, I come to realize that I cannot manage alone. Because even the Bible say that we need to be a companion. Your wife is your companion when you bring things together. So that's why I feel like there's a gap. There's a big gap.
Venye ulianza kufeel hiyo gap, mbona ungetafuta Fei ama Lucy ama akina Rose? Mbona ni mimi unafikiria?
You know the reason why
Na at first ulinifanyia hiyo yote.
The reason why I'm thinking about you, you're my wife. That is first. Number two, we came from far. You can just imagine like Israelites. Wanaisraeli walikuwa wakivuka place wametoka. Kulikuwa na plagues, wamepitia hizo plagues. Those plagues tumepitia naye.
But ungefikiria hizo plagues ungefanya kitu ulifanya. Mbona huku consider hizo vitu ukienda nje?
So what happened is that somebody anaweza kuwa nini lured. Just understand, just bear with me. And also there are some of the friends which I quitted. I have some friends who are also wako members wa church. So I've truncated everything. Just bear with me. I'm really changed person. And the reason why I wanted you back, the way I just say that there are a lot of things we have passed through. And this one will make us to reach Canaan with you.
Do you want to reach Canaan with him?
For now, no. Yeah.
Unataka kubaki Egypt?
Acha tu ni settle hiyo Egypt. Niweke mind yangu ikuwe clear, nitoe machungu yote ndani yangu ndio nifikirie way forward.
Okay. So right now you are at peace where you are.
I'm not saying I'm at peace, but I'm trying to find that inner peace within me. Yeah.
Okay. You're trying to heal for you, not for
Because pia DNA iko on the way, you never know what might happen.
Yeah. Because if the baby is his, hiyo ina change a lot of things for you.
So I need to be prepared. I need to be prepared psychologically.
Okay. Okay. So kama mtoto ni wake, now what happens?
Si itabidi tu ameenda kulea.
Itabidi ameenda kulea.
Ameenda kulea ama amemleta kulea. Sasa si there mimi Mimi hapo mi siko.
Mtamlea pamoja? Okay.
Yeah.
You can't involve yourself in that. All right.
But you say that
Ungekuwa kufanya kitu like before ufanye hiyo yote ungeni consider. For once tu ungesema you have a wife. Why don't I ask?
Because even there is a deeper issue. The issue is bado kuna issue ya mtoto hapa. That means hata mkireconcile mrudiane na hatujasolve hiyo mambo ya mtoto, bado mtaenda huko mtu aanze kufanya vitu zake, right?
Na hata sema atanyang'anya mtoto kwa mama yake, bado tu atakuwa in communication. So what am I doing there?
So if at all you guys want to get back together, I feel like the first step ya kumend relationship ni kushikana mkono, mupelekane hospitali, mjue hali yenyu ya condition ya reproduction, right? Because hapo ndo unasema hapo ndo kulikuwa na major issue, si ndio? So if you go together to the hospital, mjue shida, mupinpoint shida iko wapi exactly, ama muambiwe hakuna shida, ni hivi na hivi ndo mtafanya, then you can make the steps, si ndio? Lakini hiyo mambo ya huyu anajaribu kivyake, huyu amejaribu kivyake, huyu ameanza kupatia huyu burden akisemanga yeye ndio haezi pata watoto, and yet we have not consulted with the doctors, then hapo ndo tunakosea kama couples, si ndio? And we've had a lot of these cases here on the show whereby watu wanateseka kuhusu mtoto na hata hawajaenda hospitali. So if you have not gone to the hospital, you don't know where the problem is, right? Wewe utasemanga uko sawa, unaangalia ule ukifikiria yeye ndo ako mbaya, na wewe unasema mimi niko sawa, ni huyu. Blaming each other doesn't solve, right? Are you willing to accompany him to the hospital when you guys get to a level where you can communicate properly?
Hiyo yote itakuwa tu clear once the DNA is out.
Okay. So for you everything ina move forward once DNA ya ule mtoto inajulikana.
Ina move forward once DNA iko out, yeah.
Kama ni wake,
Tujue itafanyika aje ama tutafanya nini. Yeah.
Oh, okay. So si ati umemwabandon.
Okay, The fact is I loved him and siwezi sema kila kitu ilienda if I still feel something for him.
Okay.
Yeah, but kulingana na whatever happened, I just need to settle my mind.
True.
Yeah, nipate ile healing nahitaji, that peace yenye nilikuwa nayo. Ndio nijue, unajua sahii I can't conclude anything cause naweza jidanganya mi mwenyewe juu maybe nimemkasirikia niamue kitu yenye maybe ingeniumiza baadaye.
Yeah.
But I know after kila kitu iko wazi, kila kitu iko settle, hapo naweza sema 1 2 3.
Yeah. So are you willing to give her time?
According to me, I would wish we would have just move on together, but according to her decisions, I cannot contradict her decisions, and I don't want to also persuade her most. Yeah, because what she's speaking from her, down her heart. So I'll just work on this DNA test. Then as she has already told you that after DNA is when we can find any other another alternative.
Kweli.
So that is what I'm after. After the processing of the DNA and the result is when we'll move together.
Okay. After hapo mtaongea mjue what next.
Yeah, from hapo ndo sasa tutajua.
Yes, but you have to understand something. You have a very good wife. Yaani mtu umemkosea, umemfanyia hizi vitu zote, but she's still willing to come to the table after everything, aongee na wewe na akusaidia, akusupport, msikilizane. You know, if you mend things and if things go better for you, please, please make sure you treat her well. Because Kuna watu, unajua watu wanasemanga everything can be kuna watu ambao huwezi replace kwa hii maisha.
I will.
Kuna vitu ambazo huwezi replace kwa hii maisha. Si ndio?
Yes.
So when you find that person who is there for you wholeheartedly without wanting anything in return, please don't take advantage. And I hope you have learned.
Exactly.
Ulisema utamaliza na maombi, lakini before maombi nataka umalize na hiyo apology ulisema utampatia.
Okay, first and foremost, naweza sema deep my heart, I'm very much remorseful and I'm very much sorry to what happened. And to me, it won't happen again. I won't do anything that might end up our relationship, which might end up our family, because we still have a long way to go. Okay, yeah, so me, I just want to say that I still love you. I will still take care of you as my wife. And from here, I just want to say that after things, after DNA and any other thing, I'm really planning for a wedding with you also. Okay? Yeah, there's a wedding for you.
Are we invited? Akikubali.
Yeah.
This is the fourth one. Hii mwaka, I hope ni hii mwaka. Hii mwaka tunaenda kwa zote mingi. Oh my God. Musitu nini? Musitutoke.
Yeah, there will be a wedding. There will be a wedding.
Watu wanakujanga hapo wana plan weddings. Mkitaka venue pia ndio hii. Tutakuja kuhost as the reunion show.
Amen.
Yes.
So there will be a wedding. So we are just hoping and I'm just praying that things goes well, of which I know they will be well. Yeah, wanasema everything that God starts is the one who accomplishes the mission. Kila kitu yenye Mungu mwenyewe ameanzisha, yeye ndio anafanya nini? Anaikamilisha. Yeah, so vile tulianza tumekuwa tukipitia maneno magumu hapa na pale. Na wanasema in between pia kuna kuanga na changamoto. So hizo changamoto ziwepo, lakini zikitatishwa vizuri, mbeleni kuna mazuri. Otherwise mimi nimeshukuru sana kwa kuona my beautiful wife.
Huyu ameanza kurusha mistari, ni kama anataka mrudi tu leo nyumbani. Uko sure hautakuwa tempted?
Niko sure.
But I can see you're blushing. Are you happy with the apology? Is it a good start?
Okay, what makes me smile or be this happy ni at least amerecognize makosa yake, but sisemi ati nimemsamea fully.
Okay.
But I'm just happy amerecognize whatever he did and the importance of me in his life.
Alright, okay. Sawa sawa, Pastor. Basi tumalizie na maombi.
Are we holding hands or what?
Yes.
I know you want to hold your wife's hand. I know. Let's stand so that we can hold hands. Ma'am, wewe kuja hapa katikati tushike mikono yako juu najua pastor anataka kushika. Haya. Ama inakuanga sako. Haya, sawa.
Okay. Father, everlasting Master, I thank you for this day. Father, as we bound here, may you bound with us. May you destroy the spirit of darkness and everything that we started. May you end with us. For all I ask you. Amen.
Amen. All right, angels, I hope ya nyinyi mmebarikiwa sana. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.